Simu salama usalimini, wachezaji wote wapo sawa, na pia ndani ya timu ilikuwa kuna morali nzuri ambapo kama unavyoona hata tulivyocheza mechi watu wamechoka, lakini bado wameelekea kupambana kwa sababu tunatiana morali.
Okay, pengine labda matamanio ni yapi na maono yenu ni yapi katika msimu ujao? Umemaliza msimu huu vizuri, maandalizi yenu kama wachezaji mmoja mmoja ni yapi kuingia msimu ujao?
Kusema kweli natamani iwe kama mwaka huu, na mwakani pia nataka tukajiandae vizuri ili tuje turudi kushinda mwaka huu.
Msimu ni mfupi wa kuelezea, lakini ulikuwa mrefu zaidi kwenu ambao mnaingia uwanjani. Ulikuwa ni msimu wa aina gani na kipi ambacho mlikutana nacho pengine ambacho kilikuwa cha tofauti na misimu yote?
Kama mimi nimeingia miezi 6, pia nilivyoingia miezi 6 nimeona ugumu mkubwa upo wa kupambana. Kila mechi inakuwa kama finali.
Na kipi ambacho umejifunza pia?
Nimejifunza mingi tu. Nimejifunza kama kwa ligi ya nyumbani kwamba timu kukutana na Yanga hata timu ndogo zinakuja zinakamia, kwa hiyo tuwe vizuri kila siku.
Kwa upande wako Mudathir, unakwenda kuanzia wapi msimu ujao ili uwe imara zaidi ya msimu huu?
Unasema?
Kwa upande wako unakwenda kujiimarisha katika eneo gani hasa ili msimu ujao ukija uwe imara zaidi?
Nitaenda kufanya mazoezi tu ili niendelee, maana hapa yenyewe kidogo nahisi nipo vizuri, kwa hiyo nitaendelea kufanya mazoezi ili niwe bora zaidi, kwa sababu bado sijakuwa ule muda ambao najijua mwenyewe.
Mudathir, umecheza Yanga kwa miezi 6 lakini ushacheza Azam. Yanga ni timu yenye pressure kwa sababu ina mashabiki wengi kulinganisha na Azam, sio timu kongwe kama ilivyo Yanga. Ni changamoto ipi kucheza Yanga? Yaani changamoto ipi kucheza Yanga na ni raha ipi kucheza Yanga? Nataka uniambie wakati gani wa furaha ukiwa Yanga na wakati gani ambao sio wa furaha. Yaani changamoto zipi kwa Yanga na furaha?
Wakati mzuri kwa Yanga ukiwa unafanya vizuri na wakati mzuri, na wakati mbaya kwa Yanga ukiwa unafanya vibaya, kwa sababu Yanga ni ina washabiki wengi, utapofanya baya moja tu yale mazuri yote ya nyuma yanasahaulika.
Matamanio ya mashabiki wengi ni kuona